Hello ladies and gentlemen, karibuni katika mazoezi ya siku ya leo. Leo tutafanya mazoezi ya tumbo, mazoezi ambayo wengi huwa mnayauliza kwa kiasi kikubwa. Mazoezi haya yatakusaidia kukaza tumbo lako na kuondoa nyama uzembe zote tumboni. Kila zoezi tutalifanya kwa kuhesabu mpaka 20. Hakikisha unafikisha idadi ambayo tumekubaliana. Kila zoezi litafanyika kwa kufuatisha jinsi ninavyofanya mimi, na tutakuwa na mazoezi 15 tu. Hakikisha unafanya mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Vumilia maumivu na uyafurahie. Fuatilia vyakula kwa sababu mazoezi peke yake bila chakula sahihi ni sana kuchosha mwili. Kama unahitaji mpangilio rasmi wa chakula maalum kwa ajili yako kulingana na uzito wako, urefu wako na aina ya mwili wako, hakikisha unanitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp ili nitengeneze program itakayokuwezesha kufikia malengo yako kwa urahisi zaidi na nikufuatilie kwa karibu. Well guys, na kama unahitaji zaidi mazoezi ya tumbo, mazoezi ya aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ni njia rahisi ya mimi kutambua mnahitaji zaidi mazoezi haya na nitatengeneza mengi mengi zaidi kwa ajili yenu. Well guys, tuanze mazoezi. Anza kwa kulala chali, nyoosha miguu yako, kaa sehemu ambayo mikono yako inaweza ikajinyoosha mpaka mwisho. Kisha tumia mwili wa juu kunyenyuka. Unapokuwa umelala unavuta pumzi, ukinyenyuka unakaza tumbo lako. Hakikisha unasikia maumivu tumbo la juu. Fanya zoezi hili kwa kuhesabu mpaka 20. Na sasa tutabadili zoezi, utanyenyuka na kukunja mguu wako, hapo hapo utagusa enka. Fanya hivi mguu wako ukiwa unaleta karibu kabisa na kifua chako, hakikisha unasikia maumivu tumboni. Tutahesabu kila upande hadi 20 ambapo jumla itakuwa ni 40. Usikate tamaa, hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza mwili wako na ukawa na muonekano mzuri zaidi. Bila kupumzika, tutaingia zoezi lingine ambapo unakunja miguu yote miwili kwa pamoja. Fanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20 na muda huu utakuwa unasikia maumivu tumboni, yavumilia maumivu na uyafurahie.
Kwa kazi nzuri tuliyoifanya tutapumzika sekunde 10 tu, na wakati huu utakuwa unajiandaa kukaa katika nafasi ya zoezi ambalo linafuatia. Anza kwa kukaa miguu yako ukiwa umeikunja na mwili wako wa juu umeegemea nyuma. Usipoegemea nyuma hautasikia maumivu tumboni. Na utaanza kutwist mikono yako upande mmoja hadi mwingine muda wote. Macho yako angalia mbele, usizunguke pamoja na mikono. Zoezi linalofuatia tutalala chali, mwili wako wa juu, mgongo wako hakikisha hauachi nafasi sakafuni, na kisha utatumia mikono yako au mwili wa juu kunyenyuka, kugusa karibu kabisa na miguu yako ilipo. Wakati unanyenyuka utasikia maumivu zaidi tumboni. Fanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20. Tujipongeze kama bado unaendelea kufanya mazoezi haya pamoja na mimi. Najua utakuwa unasikia maumivu tumboni, yavumilie. Na sasa tutaendesha baiskeli. Utakunja mguu wako, goti lako ligusane na mkono opposite. Unapofanya hivi utasikia maumivu upande mzima, kuanzia tumbo la chini mpaka tumbo la juu. Fanya vizuri, hakikisha unasikia maumivu, yafurahie. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaagana na tumbo. Bila kupumzika, nyanyua miguu yako miwili, nyoosha juu ikiwa straight, na kisha utanyenyuka mwili wa juu kugusa karibu kabisa na vidole vyako vilipo. Jitahidi miguu yako ibaki hapo hapo, isicheze sana, ni mwili wa juu tu ndo ambao unatakiwa kufanya kazi. Na zoezi hili utasikia maumivu makali sana tumboni. Zoezi linalofuatia utahitajika kunyanyua miguu itengeneze nyuzi 90, na utakuwa unanyanyua mwili wa juu, kiwiko cha mkono mmoja kinagusa goti la mguu tofauti. Fanya hivi miguu yako ukiwa unajitahidi isicheze sana, na utafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20 kila upande. Zoezi linalofuatia ni maumivu ya tumbo zima, full body crunch. Anza kwa kushika mikono yako nyuma ya kichwa chako, kisha kunja magoti kufuatisha viwiko vyako.
Nyenyuka mwili wa juu kidogo wakati unakutanisha na nini? Na magoti. Kwa kufanya hivi utaongeza maumivu zaidi tumboni. Ukiwa katika nafasi hiyo hiyo ya kunyosha miguu pasipo kugusa sakafuni, tutakaa katika pozisheni hii, mwili wako wa juu nyenyue kidogo na macho yako yaangalie vidole vya miguu yako, na tutahesabu mpaka 20. Wakati napiga miguu na kusaidia kuhesabu. Kwa hiyo tulia mpaka tutakapomaliza. Lilikuwa zoezi rahisi na sasa tunapumzika sekunde 5 huku ukijiandaa na zoezi linalofuatia. Actually sekunde 5 zimeshaisha. Zoezi linalofuatia utaanza kwa kulala kiupande. Utalala kwa upande, mkono wako mmoja utasapoti mwili wa juu na utakuwa unanyenyuka mwili wa juu kugusanisha kiwiko cha mkono na magoti. Hapa wakati wa kunyenyuka, tumia mkono kiganja kunyenyuka, usitumie kiwiko kunyenyuka. Utafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20 na utafanya kila upande. Baada ya kumaliza upande mmoja, pause video hii please, kuna hitilafu ilitokea, ufanye na upande mwingine ndipo uungane na zoezi hili linalofuatia. Zoezi linalofuatia, utanyoosha miguu yako mbele, wakati huo mwili wa juu unaurudisha nyuma na unakunja miguu yako kuileta karibu kabisa na kifua chako. Kwa kufanya hivi utasikia maumivu zaidi tumbo la chini. Ukiwa katika nafasi ile ile, utatumia viganja, viwiko vya mkono wako, utaegemea mikono namna hiyo, kisha utaanza kunyanyua mguu mmoja baada ya mwingine huku ukiukunja na kuleta karibu kabisa na kifua chako. Fanya hivi kwa kupokezana mguu mmoja na mwingine, utahesabu hadi 20 kwa kila upande. Badili zoezi. Vyema, tutapumzika sekunde 10. Anza zoezi.
Badili zoezi. Wakati wote wa zoezi hili hakikisha miguu yako imenyooka, usiipandishe juu sana wala usishushe chini sana. Fanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20. Tutapumzika kwa sekunde 10 kisha tutabadili zoezi. Anza kwa kulala chali, mgongo wako usiache nafasi yoyote na miguu yako uwe umeikunja katika nyuzi 90. Na kisha utaanza kushusha mguu mmoja chini baada ya mwingine. Utafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20. Jitahidi mguu wako usiguse sakafuni. Bila kupumzika, tutamalizia zoezi letu la mwisho katika mazoezi ya siku ya leo. Zingatia position ya miguu yako isiwe mbali sana na mwili wako. Irudishe kabisa ikaribiane na mwili wako ili usikie maumivu zaidi tumboni. Fanya hivi kwa kuhesabu mpaka 20.